Mambo, kwa majina naitwa Mecky Ado Makali. Tunajifunza kama tulivyoahidi wiki iliyopita jinsi ya kutengeneza slide. Moja kwa moja twende kwenye Adobe After Effects. Nafungua new composition. Katika frame yangu naweka 1920 kwa 1080. Nabonyeza new solid, ambapo hapo kwenye solid naandika BG, ina maana background. Ukishachagua background yako ambapo unaipenda, unachagua gradient ramp kwenye effect unaidrop hapo, unabadilisha color kulingana na wewe unavyopenda. Kwa mfano kama mimi nachagua rangi hii ambapo kwangu mimi naona inafaa kulingana na kazi ambayo nitaifanya katika siku ya leo ya kutengeneza slide. Baada ya kumaliza kutengeneza background, nafungua tena sequence nyingine ambapo hiyo naandika picha. Baada ya kuifungua hii sequence na drop picha ya Mama Samia ambapo nitatumia kwa siku ya leo. Nikisha drop nafunga hiyo, napandisha juu katika BG ambapo picha yangu itakuwa na muonekano huu, lakini muonekano huu ni mkubwa, napunguza scale ya hiyo picha ambayo nimedrop. Napunguza mpaka 50. Muonekano wake utakuwa ni kama huu hapa. Baada ya hapo nabonyeza new, naweka null object, na katika hiyo nilio drop hapo null object naiandika picha control, na zote nazibadilisha zinaenda katika mfumo wa 3D. Naenda kwenye picha yangu naiongeza scale, yani moja, na iduplicate, nafanya hivi kwa mara 10, naongeza scale moja, mbili mpaka zinafika 10. Sehemu hii nitaenda haraka ili uweze kuelewa, kwa sababu unaongeza tu scale moja. Picha ya pili ukiduplicate unaongeza mbili, picha ya tatu mpaka inafika 10. Baada ya hapo nazikusanya zote, naziweka kwenye pre-composition. Baada ya kuziweka kwenye pre-composition zitakuwa zimejikusanya, itakuwa inaonekana ni picha moja, muonekano wake utakuwa hivyo. Nabadilisha na turn to screen ili niweze kuziona zote mbili. Na duplicate tena picha yangu mara mbili, ambapo zote zinakuwa zinaonekana kwenye mfumo wa 3D. Unakuja una drop kwenye picha ya pili. Kama unatumia PC unashikilia Alt, ukija una drop hiyo picha. Una duplicate tena ile picha namba 3 composition, zote una zi pirates au parents layer katika picha control. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili movement ya picha zote ziendane na null object ambayo ndio itakuwa picha control. Utaifanya kadiri uwezavyo. Utafungua kwenye effect au transform, unarudisha katika screen moja. Hapo sasa ukishaifungua unasogeza sekunde moja mbele, unairotate picha yako katika mfumo huu. Baada ya hapo utamark Y position ili kuweza kuitembeza picha yako. Una move out au unatumia Z position. Tunaweka hivi screen mbili ili upate uwepesi wa kuifanya. Basi picha yako itakuwa inasogea namna hii vizuri. Lakini kumbuka hapa na squeeze picha yangu kidogo, una picha tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, unazisogeza ili ziweze kuonekana katika mwonekano huu hapa. Unasogeza kadiri upendavyo, lakini kumbuka baada ya kusogeza inakuwa ina mwonekano wa namna hii, ambapo lakini huu mwonekano unakuwa kama una noise hivi au una kelele. Baada ya hapo kuziweka picha zangu katika mfumo huu, kusqueeze au kusogeza position katika After Effects, unabonyeza picha ya kwanza kabisa juu katika timeline yako, unaenda kwenye position, unaenda ya pili nayo unaimark position, unaisogeza kidogo. Halikadhalika nayo picha ya tatu nayo utaiongeza position. Baada ya kutengenezea, umemaliza kutengeneza position, ukamaliza kuziweka vizuri picha zako zikawa zina muonekano wa namna hii, moja kwa moja unaenda kwenye shape layer, una create shape layer ambapo nachukua mimi ni round shape. Baada ya hapo naipa mwanga kidogo ambapo natumia gradient ramp. Baada ya kutumia hii natengeneza inakuwa shadow au kivuli, lakini kumbuka kuibadilisha kuja kwenye 3D. Lakini unaisogeza kulingana na ukubwa wa picha wako ambazo unazo pale, na unaiongezea fast blur. Naenda kwenye new, nabonyeza kamera, naitengeneza kamera. Kwa nini natengeneza kamera? Kamera naitengeneza kwa ajili ya kucreate shape, kwa sababu kioo changu kimeonekana kiko plain, yani hakina kitu. Kwa hiyo hapo natengeneza shape, ambapo baada ya kutengeneza shape, hizo shape zitakuwa controlled na kamera kwa kiasi kama hiki ambacho kwangu naona inafaa. Baada ya hapo naisogeza sehemu moja, nachukua first blur kama nilivyokuambia. Baada ya hapo shape yangu naziduplicate kadiri upendavyo. Naam, baada ya kutengeneza shape za namna hii nazibadilisha zote katika mfumo wa 3D, na ukizibadilisha tu moja kwa moja zinakuwa zipo katika movement kama zilivyo picha. Hapo unachokifanya una mark na kuzifanyia timing picha ambayo inaingia na shape zako ambazo umetengeneza. Kwa hiyo shape zitaingia namna hii. Baada ya kumaliza kuitengeneza slide pamoja na background, jina ambapo naandika hongera Mama Samia. Naam, kazi yetu imekamilika namna hii, na wiki ijayo tutajifunza jinsi ya kutengeneza business card kwa kutumia Adobe Photoshop.